Na mwanga kwa njia zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nalitumia neno hilo, nalitumia neno hilo, nafungua njia zangu, nafungua njia zangu, napafungua mahali pangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nateketeza kila kilichoinuka kunizuia. Imeandikwa, ulituma neno lake na kuviyeyusha. Nalituma neno na yeyusha vikwazo vyote, vizuizi vyote, vipingamizi vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu. Na yeyusha nguvu ya mizimu, na yeyusha nguvu ya mizimu, na yeyusha nguvu ya uchawi, na yeyusha nguvu ya uchawi, na yeyusha nguvu ya uganga, na yeyusha nguvu ya uganga. Natumia damu ya Yesu, nateketeza kila laana inayonizuia, inayonishikilia, inayonikwamisha kwa namna yoyote. Teketea, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nateketeza kila upinzani, nateketeza kila magonjwa katika jina la Yesu. Naishinda korona, naishinda korona katika taifa la Tanzania, katika mkoa wa Tabora, naishinda korona katika kanisa, naishinda korona kwenye jamii, naishinda korona kwenye familia yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu naiteketeza, teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu. Inua mikono yako miwili mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya Jumapili ya leo ambayo wengine wakiwa wanasherehekea sherehe za kitaifa, sisi tunasherehekea mbele zako. Ninakushukuru na kulitukuza jina lako. Wakati wengine wakiwa wanaendelea kujifungia, wakiwa wamejaa hofu, sisi tunasema Mungu kwetu ndiye kimbilio na nguvu na msaada upatikanao tele siku za mateso. Siku kama hizi ndio msaada wetu, ndio tumaini letu, ndiye nguvu zetu. Imeandikwa, Bwana ni mtu wa vita na Bwana ndilo jina lako. Penye vita wewe ndio unajitokeza, kwenye vita wewe ndio unajidhihirisha. Mtu huyu ameinukiwa vita nyumbani kwake, ameinukiwa na vita kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, ofisini kwake, mtaani wamemuinukia. Bwana uliye mtu wa vita, Bwana uliye mtu wa vita, wewe uliye simba wa kabila la Yuda, wewe uliye simba aliye wa kabila la Yuda, ninaomba leo jidhihirishe, jidhihirishe kwenye kuvunja vunja kila nguvu za giza, kwenye kuishinda mauti iliyobebwa na korona, kwenye kushinda mabaya ya kila aina. Kwenye utawala wake amezuiliwa, kwenye utawala wake amepingwa, amepingwa. Anapita kwenye huduma, anapita kwenye kumiliki, anapita kwenye ndoa, anapita kwenye mahusiano, anapita pagumu. Ninaomba Yehova, ninaomba Yehova, wewe uliyeshinda mauti, Kristo Yesu, ulishinda mauti ya msalaba, mauti ya aibu, unaweza kutushindia. Wewe ambaye njia za kutoka mautini zina wewe, ninaomba leo kila mpango wa mauti, kila njia ya mauti, kila uharibifu ambao mtu huyu amepitishwa, natangaza kutoka kwako, natangaza kuachiliwa kwako, natangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuwekea kinga ya damu ya Yesu. Wewe na watu wa nyumbani mwako, malango yako yawekwe kwa damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho Na katika ulimwengu wa mwili. Mabaya yasitaje kwako, wala uharibifu usikukaribie, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana.